Pia nenda Amana, utawakuta wote hapa, utapata kibali cha mazishi na gharama ya kusafirisha mwili mpaka Kahama. Sawa? Nenda kesho Amana. Mita anakuja, wewe mtafute mpaka huko, maana yuko tayari, mpigie aje, mtachukua pamoja.
Namba nyingine hii hapa.
Soma. Hebu nyie anzeni huko mwili huo kama kuna watu. Anzeni huko.
Na wewe pia unarudi.
Ah, okay.
9 79 41
Eh? 79 41.
51.
Mume yuko wapi?
Ya nani?
Huyu hapa nimpigia namba.
Yuko kwenye basi. Sasa rasi, huu mrudisheni Amana. Akija baba yake na huyu, chukueni DNA ya babake asubuhi dakika 1, mpeni hela, mpeni kibali cha mazishi waondoke. Hata wakija saa 12 asubuhi.
Naomba njia, naomba njia.
Hata mkija leo.
Halo. Wewe uko wapi?
Washi kwenu. Washi. Nomelaka no waziri yake.
Wewe uko wapi? Eh. Unakuja? Basi tunakusubiri, utachukua mwili wako kesho asubuhi eh? Haya, asubuhi wewe ukija umwambie mwenye simu hii mwende Amana mkachukue mwili wako, sawa? Eh? Unasema? Wewe utakodi gari unayotaka, hela tutakupa sisi. Si una kijana wako hapa unaitwa nani?
Gema.
Utampigia simu Gema.
Anakuja
Atakutafutia. Wewe una pa kulala kwa huyu?
Yaani unakuwa tajiri alafu wewe vipi?
Sio kulala. Tatizo sio kulala. Yaani tulikuwa tumeshamwambia.
Hapana, mwambie aje, mwambie aje. Mwambie aje.
Naomba njia.
Sikia. Mwambie aje kesho. Leo mtafute umuondoe mashaka, ukae naye kesho, muende naye pale. Sawa? Sisi tutamkabidhi yeye hela zote za kunukia Kahama na kibali cha mazishi. Sawa? Haya.
Naomba njia.
Rudisheni Amana. Yeah. Kwa sababu babake hakuja, yule aone kama ni kweli. Atampigia aone. Rudisheni Amana.
Jumamosi anachelewa kweli, lakini sio kawaida. Umeona? Alafu Mungu alivyo ajabu pia ubomokaji wa jengo umekwenda kuabudu. Ungeenda mbele, manake kungelikuwa na wale watu wa kwenye barabara wote, wanaingia wote, ingekuwa ni zaidi ya maiti 800.
Naomba Eh?
Alafu nzuri zaidi haikuwa mchana.
Haya sasa tunakupa, serikali inakupa nauli ya kufikisha mwili mpaka Iringa.
Alafu mbaya zaidi ilikuwa ni Jumamosi ambayo ni siku ya kuabudu. Kwa hiyo ukitafakari, wengine wanaangalia jengo lile wanasema umeona
Alafu patieni kibali cha mazishi.
vipi, labda waambie muda huu kuna watu 9 wanaokoa
Patieni kibali cha mazishi. Boss, patieni kibali cha mazishi. Wasimchukue njiani.
vipi, naomba waambie
Ngojeni kwanza kwanza.
kila ukifanya hivyo unaona jengo huko lina kama lina ngoja. Kwa hiyo tukitoka hapa tunakwenda tena kule kuangalia wale 9. Na tukigonga gonga sasa, msigonge sana. Kwa hiyo tunaongea. Wanakuwa sasa tumeishiwa nguvu, wamepelekewa glucose na kila kitu na maji. Na hewa tumeingiza na oxygen.
Jamani,
Mwingine alikuwa ananipigia na video call jana. Naishiwa pumzi. Katika kubomoa kanaswa na mkono kwamba tukate mkono au tufanyaje? Lakini ametoka.
sasa gari iko wapi? Eti gari iko wapi? Iko wapi?
Hawa kesho hawa.
Iko wapi?
Hawa kesho. Hawa wanarudisha amana. Hawa amana. Kwa hapo dokta, ilikuwa ni hapa.
Gari iko wapi?
Yule bwana alikuwa hapa.